Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji tena wa Tubuni na Kuiamini Injili TV katika somo la leo. Na niko na mtumishi wa Mungu Jackson James. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana sana.
Naam, tumeendelea kuwaletea masomo na leo nikukaribisha sana katika somo la leo ambapo linatoka katika kitabu cha Mathayo 21 sura ya 21 aya yake ya 28. Naomba tuanzie hapo na ndipo tutakapoenda. Karibu sana msomaji wangu.
Asante. Katika kitabu cha Mathayo 21 na lile fungu la 28 linasema
Naam, ndiyo. Soma.
ninyi mnaonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
Mtu mmoja alikuwa na watoto wawili.
akamwambia yule wa kwanza, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Akawaambia yule wa kwanza, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mzabibu.
Yule kijana akamwambia, sitaki.
Yule mtoto wa kwanza akasema sitaki kwenda.
Lakini
Lakini
baadaye akabadili nia,
baadaye akabadili nia,
akaenda kufanya kazi.
akaenda kufanya kazi.
Yule baba akamwambia mtoto wake wa pili
Yule baba akaenda kwa mtoto wake wa pili, akamwambia hivyo hivyo, nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
vivyo hivyo, naye akajibu,
Na yeye mtoto wa pili akajibu, naam baba.
naam baba, lakini hakuenda kazini.
Akasema baba, ninaenda, lakini kazini hakwenda.
Je, ni nani kati ya hawa wawili aliyetimiza matakwa ya baba yake?
Ni nani katika hawa wawili ambaye amefanya mapenzi ya Mungu wa mbinguni?
Wakajibu, yule mtoto wa kwanza.
Wakajibu, asante. Hii Biblia nimetumia Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Ile ingine imeharibu hili andiko. Kile Kiswahili kingine kimeharibu hili andiko, haliko hivyo lilivyo. Kwa hiyo nimetumia Kiswahili cha kisasa kuelezea vizuri hili somo ili liweze kueleweka. Ukisoma KJV version, yani King James Version, ndiyo imeelezea kama ilivyoelezea hii ya Kiswahili cha kisasa. Na hivyo hapa kuna ujumbe mzito, tena ujumbe wa kisasa. Na somo ambalo hili somo la leo nimelipa kichwa kinachosema unabii unavyotabiri juu ya Waadventista wa Sabato. Unabii unavyotabiri juu ya Wasabato. Na hivyo mpendwa, sasa nikualike tuweze kwenda. Hapa kuna mfano ambao Yesu aliutoa katika Wayahudi. Akamwambia kuna baba mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili. Baba akamwambia mtoto wa kwanza, nenda kalime shamba. Yule mtoto wa kwanza akamwambia sitaki kwenda, yani sitaki. Akajibu baba yake tena kwa jeuri, akasema sitaki. Lakini baadaye akabadili mawazo, akasema samahani baba, nisamehe, sasa nitakwenda. Akamwomba msamaha baba yake na akaenda kufanya kazi. Lakini pia kuna mtoto wa pili. Mtoto wa pili aliambiwa nenda kalime katika shamba la mizabibu. Yeye akasema baba, nitakwenda, lakini hakwenda. Yesu akauliza swali kwamba katika hawa watoto wawili ni nani amefanya mapenzi ya baba yake? Wakajibu ni yule mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ni yupi? Aliyesema sitaki na baadaye akatubu akaenda. Sasa naomba unisomee Mathayo 7:21. Jambo la kwanza mtazamaji, tuelewe kwamba hawa watoto wote wa kwanza na wa pili wanamuita baba yao, wanamuita baba. Wote ni wa baba mmoja, kwa hiyo wanamuita baba, baba yao. Nisomee 7:21 Mathayo.
Mathayo 7:21 nasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Lakini tena Yesu anasema sio kila mtu anayesema baba baba, Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
Kumbe sio kila anayesema, ila ni yule
anayefanya.
anayefanya. Na katika hawa watoto wawili, wa kwanza na wa pili, aliyefanya ni yule aliyesema sitaki, alafu akaenda. Yule mtoto wa kwanza ndiye alisema Ndiye aliyefanya mapenzi ya baba yake. Aliye mwanzo alisema sitaki, lakini ndiye aliyefanya mapenzi ya baba yake. Huyu wa pili aliyesema naenda, lakini hakwenda, hakufanya mapenzi ya baba yake. Kumbe sio kusema, shida sio kusema kwamba ninaenda. Wala shida sio kusema kwamba sitaki. Ni kwamba ukisema naenda, nenda, na ukisema sitaki, uwe ujulikane wewe hutaki. Yaani ni kwamba je, ni kipi ambacho ukikisema ndicho unakitenda? Usiishie tu kusema, useme lakini pia utende. Hata mimi hapa ninashawishika kusema niseme lakini pia nitende. Hebu nisomee Yohana 13:17. Tena Yesu anasema ukijua kitu lazima ukifanye. Soma
Mathayo 13 Yohana 13:17 inasema, mkiyajua hayo,
Yohana 13:17, soma. Ukijua hili,
heri ninyi mkiyatenda.
heri wewe
Mkitenda.
ukitenda. Sasa turudi kwenye ule mfano. Kumbe mtu yeyote anachojua ukweli wowote lazima kuusema na kuutenda. Nisikilize sana mtu wa Mungu, na najua kuna wajumbe katika Waadventista wa Sabato mnaonisikia. Kama kuna kweli unaijua, jambo la kwanza itende, lakini pia iseme. Jambo la kwanza iseme, lakini pia ufanye nini? Utende. Fanya hivyo vitu viwili, sema tenda, sema tenda, tenda sema, vyote kwa pamoja lazima viende. Na tukirudi katika mfano huu una ujumbe mgumu sana kwa Waadventista wa Sabato, na leo naomba unifuatilie tu vizuri. Ukisema na kutenda, nikwambie tu utakufa. Usiposema na kutenda, bado utakufa. Kwa hiyo hauna haja ya kuogopa chochote kusema, hauna haja ya kuogopa chochote kusema. Na Mungu hatumii waoga katika kazi hii ya leo, wakati huu wa leo. Mungu anatumia watu majasiri ambao hawaogopi. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu ambao unajua ukweli, kama hutausema ukaogopa kusema, ujue utakufa. Bado utakufa tu kama umeogopa kifo. Lakini ukiusema tena ukautenda tena, utakufa katika upande mzuri, maana hata manabii walisema na kutenda kile walichokuwa kikihubiri. Na hivyo sasa nikurudishe katika mfano wa leo. Usiogope na mimi nisiogopi, na nasema katika mfano huu baba na watoto wawili. Kwanza baba anawakilishwa na Mungu wa mbinguni. Baba anawakilishwa na Mungu wa mbinguni. Lakini mtoto wa kwanza aliyesema sitaki na baadaye akaenda, anawakilishwa na watu wa mataifa wasiomjua Mungu ambao baadaye watatii kweli na kuifuata. Lakini mtoto wa kwanza anawakilishwa kabisa na Waadventista wa Sabato wa leo, ambapo zamani katika kipindi cha Yesu aliyeutoa huu mfano aliwakilisha mtoto wa kwanza, aliwakilishwa na Wayahudi. Aliwakilishwa huyu mtoto wa pili alikuwa ni Myahudi. Lakini yule mtoto wa kwanza aliyesema sitaki na baadaye akaenda, aliwakilishwa na watu wa mataifa ambao walikuwa wamekataa kweli. Lakini Myahudi yeye alisema naenda, lakini hakwenda huyo mtoto. Na hivyo basi tunapata wapi ushahidi? Mwalimu, chukulie kitabu kinaitwa COL, yani Christ Objective Lesson. Ukurasa wake ni wa 275. Nisomee hapo paragraph 2.
Ndio, ndio, twende pamoja.
Christ Objective Lesson 275 paragraph 2. Twende hapo.
Inasema, katika mfano huu baba anawakilisha Mungu
Katika mfano huu baba anawakilisha Mungu.
na shamba la mizabibu ni kanisa.
Halafu kuna shamba la mzabibu, ni kanisa la Mungu. Maana huyu baba alikuwa na shamba la mizabibu. Kwa hiyo huyu baba ni Mungu, ana shamba la mizabibu ambaye ni kanisa lake, ni kanisa, kanisa ni la Mungu. Sasa hawa watoto ambao wanatumwa kwenda kufanya Kazi kanisani, shambani la mizabibu ni akina nani? Twende.
Wana wawili wanawakilisha makundi mawili ya watu.
Watoto wawili ni makundi mawili ya watu. Ehe.
Mwana aliyekataa kutii amri akisema sitaki.
Kuna mtoto wa kwanza aliyesema sitaki kwenda, ila wote walitumwa, wote waliambiwa nendeni. Huyu akasema sitaki kwenda.
Sitaki.
Ehe.
Anaonyesha watu wale wanaoishi katika uovu kiwazi,
Unaona, anawakilishwa huyu mtoto anawakilishwa na watu wanaoishi katika uovu kiwazi. Watu wa mataifa walikuwa wanaishi katika uovu tena waziwazi, na hata leo wanawakilishwa na watu ambao wanaishi katika uovu, katika dhambi waziwazi.
ambao hawajidai utauwa kwa vyovyote,
Sifa ya pili, hawajidai utauwa kwa chochote kile. Tatu,
ambao kwa wazi wanakataa kujitia nira ya utii ambao ni sheria ya Mungu.
kwanza wamekataa utii wa sheria ya Mungu. Yaani unaweza kumkuta ameweka mikutano yake, anasema sheria ya Mungu imeisha, mambo ya mataifa. Mtoto wa kwanza yanaweka mikutano, wanaweka mikutano, wanasema sasa hatutaki habari ya sheria, sisi tumeokolewa kwa neema. Watu wa namna hiyo. Soma.
Lakini wengi wa hawa baadaye hutubu
Lakini baadaye wanakuja kushtuka, wanajua tumefanya makosa. Na unajua kusema sitaki kwa Mungu na wewe bado una hatia tu. Kwa nini useme hutaki? Kwa nini useme hutaki? Ilitakiwa ukipokea kweli unatubu na kufata. Basi huyu mtoto kujisema, usije ukasema na wewe saa hizi unakataa sheria ya Mungu ukajifanya uko salama. Bana, amri za Mungu ziko tii. Lakini baadaye hawa watu wana moyo wa kutubu, wanatubu na kutaka kufuata sheria za Mungu. Nisomee.
na kutii mwito wa Mungu.
Ndiyo.
Injili ilipowajilia kwa ujumbe wa Yohana Mbatizaji, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, walitubu wakaungama dhambi zao.
Asante sana. Hawa watu waliletewa mjumbe Yohana akiwaambia tubuni dhambi zenu. Nisikilize kwanza. Unajua Yohana ni nani? Yohana ni nani? Yohana ni Eliya wa pili. Ninazungumza na Wasabato wanaojua maandiko. Yohana alikuja katika nyika akiwa na roho ya Eliya. Kwa hiyo ni Eliya wa pili. Ujumbe wa Eliya na ujumbe Yohana aliokuwa akihubiri, watu walitubu, watu wa mataifa walitubu. Watu walitubu walipoletewa ujumbe wa Yohana wakatubu. Endelea mwalimu wangu nisomee 276 paragraph 1 COL.
Twende pamoja.
Christ Objective Lesson ukurasa wa 276 paragraph 1, twende.
Katika ule mtoto aliyesema naenda Bwana,
Huyu mtoto wa pili alisema anaenda Bwana, lakini hakwenda.
Bwana na asiende. Tabia ya Mafarisayo ilidhihirishwa kama mwana.
Unaona tabia ya Mafarisayo, viongozi wa dini wa kipindi kile, tabia yao, viongozi wa dini ya Kiyahudi, kanisa la Mungu, tabia yao ilidhihirishwa katika mwana wa pili aliyesema nitaenda, lakini hakwenda. Soma.
Mwana huyu viongozi wa Wayahudi walikuwa hawakuongoka
Jambo la kwanza, wana sifa moja, ni viongozi wa dini, lakini hawajaongoka, hawakubaliani na ujumbe wa Eliya, hawajaongoka. Nisomee.
na wenye kujiona wametosheka kiwenyewe.
Jambo la pili, wametosheka kiwenyewe, yaani wametosheka wenyewe, hawahitaji kitu chochote, wametosheka na wametosheka, lakini bado hawajaongoka, ni wapagani. Mtu asiyeongoka ni vuguvugu, mpagani, leo kwa Mungu, kesho, na ni kiongozi wa dini. Soma.
Maisha ya kidini ya taifa la Kiyahudi
Hapo amesema kwanza viongozi wa Kiyahudi, lakini hapa amesema taifa. Maanake sasa hawa watu wanawakilishwa na viongozi wao pamoja na wao.
Wote. Nabii Yeremia anasema, soma.
Maisha ya kidini ya taifa la Kiyahudi yalifikia kiwango cha kujifanya.
Unaona, walifikia kiwango cha kujifanya, yaani wana maisha ya kuigiza katika Ukristo, wana maisha ya kujifanya, wanajifanya. Soma.
Sheria ilipotangazwa juu ya mlima wa Sinai.
Unaona, narudi Sinai. Waisraeli ndiye mtoto aliyesema naenda, lakini hakwenda. Mtoto wa pili. Soma.
Kwa sauti ya Mungu.
Ehe.
Watu wote waliahidi kwa kiapo kuwa watatii.
Unaona, watu wote wakaahidi ya kwamba tutatii, na kama leo tu wanasema tutashika amri za Mungu, na huku wanazini, na huku wanaiba, na huku wanavunja Sabato, wanapika siku ya Sabato, ni dhambi. Lakini wanasema tunatii, na wamo baadhi katika hawa. Biblia inasema wanafananishwa na mwana aliyesema nakwenda, lakini hakwenda. Taifa la Kiyahudi walipopewa amri walisema maneno yote aliyokuambia Mungu tutayatenda. Soma.
Walijibu tunakwenda Bwana, wala hawakuenda.
Walisema tutakwenda, lakini hawakwenda. Hata leo unajua mwalimu, SDA ya leo yaani imeweka injili za kwenye mabango, yaani kunakuta kwenye makambi bango moja kubwa, popote na Yesu nitakwenda, na hawaendi. Wanavaa matisheti tutakwenda, na hawaendi. Yaani wanajibu tutakwenda, lakini hawaendi. Ni ujumbe mgumu sana, mtu wa Mungu. Wewe bwana, wewe nisamee tu, lakini wacha niseme. Wanafanya hivyo vitu. Yaani injili imebaki kwenye mabango. Si katoto, si mama, si mzee wa kanisa, nitakwenda. Lakini akitoka hapo yuko gereji, akitoka hapo yuko shambani. Kazi ya Mungu hafanyi. Nisomee mwalimu.
Tunaendelea. Walijibu tunakwenda Bwana, wala hawakuenda.
Sawa sawa.
Kristo alipowasili mwenyewe,
Yesu alipokuja mwenyewe
ili kuwafundisha misimamo ya kisheria,
ili kuwafundisha misimamo ya kisheria,
walimkataa Kristo. Aliwapa viongozi wa Wayahudi wa siku zake uhakika.
Aliwapa uhakika Wayahudi wa siku zake. Tuendelee mwalimu wangu. Kumbuka walimkataa Yohana, walikataa ujumbe wa Yohana, ujumbe wa kwanza. Yesu alipokuja na ujumbe wa pili, naye wakamkataa, ila aliwapa uhakika. Twende.
Aliwapa uhakika waziwazi kuhusu mamlaka yake na uwezo wake mtakatifu.
Ndiyo.
Nao japokuwa walielewa, lakini hawakukubali uthibitisho huo.
Unaona, ukweli ulipowafikia wa Yesu, ujumbe wa pili, waliuelewa lakini hawakuukubali. Tena hawa hawa ndio waliogeuka na kumtupa Yesu shimoni siku ile. Ukisoma Luka 4:16, alienda Nazareti hapo alipolelewa siku ya Sabato. Luka 4:16 utakuta walimtoa nje, hawamtaki. Wamekataa ujumbe wa Yohana, wanakuja kukataa Yohana, ujumbe wa malaika wa kwanza huyo, mjumbe wa malaika wa pili Yesu, nao wakaukataa. Halafu
Kristo aliwaonyesha kuwa waliendelea kutoamini kwa kuwa hawakuwa na Roho.
Unaona tena, walipokataa ujumbe wa kwanza na wa pili, walikataa ujumbe wa tatu ambao unasema hawakuwa na roho ya kutubu, Roho Mtakatifu aliyewajia siku ya Pentekoste. Walikuwa wamekataa wote, wamekataa Yohana moja, wamekataa Yesu mbili, wamekataa Roho Mtakatifu tatu. Na ni hawa Wayahudi wa leo ambao wamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Oh. Twende mwalimu, nisomee.
Aliwaashiria kuwa mnalitambua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Aliwaambia ukweli, akaambia mnatambua neno la Mungu, mshike mapokeo yenu.
Nao waniabudu bure,
Tena wanamwabudu Mungu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Unaona, maana yake hata Mungu ameondolewa, hawamwabudu Mungu, wanaabudu kulingana na mafundisho ya wanadamu. Watu Waadventista wa Sabato wa leo, mwalimu wangu, naomba tuzipitie sifa zao. Sifa ya kwanza, hawajaongoka. Tumesoma kwenye COL 276 paragrafu ya kwanza.
Christ Objective Lesson, kasome. Na mimi nanukuu, sio kasema hata Paulo alisema. Ninanukuu, sio mimi. Ninanukuu maneno ya Ellen. Hawajaongoka hawa. Wanajiona wametosheka na wakati, yani wamejitosheleza wenyewe na wakati bado hawajaongoka. Wanaigiza maisha ya utakatifu. Yani kwa nje ni watakatifu. Wanaigiza. Na ndio tulikofikia leo, watu wanaigiza maisha. Leo kanisani ikitokea mechi kubwa ya mpira, anaacha kanisa, anaenda kwenye Simba na Yanga. Na jana silikuwa Simba na Yanga mwalimu?
Ilikuwepo kabisa. Lazima walienda, walienda.
Watu wameacha kanisa wakaenda Simba na Yanga. Mpira wenyewe ni upagani. Watu wa Mungu wanaonekana wana sifa za Ukristo wa kuigiza. Wanasema nitakwenda lakini hawaendi. Walielewa ukweli lakini hawakukubali. Wanaelewa. Lakini kila mmoja, unajua mwalimu, kila mmoja aliyeelewa hataki kusema.
Ndio.
Yaani ameelewa lakini hasemi. Alafu bado wanaogopana wao kwa wao. Unajua Wasabato leo wanaogopana wote. Kwamba nikisema hivi fulani atanionaje? 39 Isaya anasema, maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao manabii wasione, manabii msione, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, kubirini maneno yadanganyayo. Watu wa namna hiyo. Ukikemea maonyo wanakuchukia kuliko hata ukimwi wanavyouchukia. Mpendwa, Mwadventista msabato mwenzangu, repent ye and believe the gospel. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Ndio ujumbe. Wameondoa neno la Mungu, wanaambiwa kabisa, wameondoa neno la Mungu, wameweka mafundisho ya wanadamu. Yaani unakuta mhubiri, mwalimu anapoanza hubiri, anaanza kuelezea kwanza story ya mke wake.
Ndio.
Nimetoka mke wangu wanawasalimia, sijui wanafanya nini nini. Sio mbaya, lakini yani wakati wa ibada. Allah, mambo gani haya? Wameondoa wanafundi hadithi, wakianza kufundisha ni hadithi tu, hadithi tu, hadithi tu. Neno la Mungu limewekwa kando. Hadithi tu, visa tu, visa tu. Nilikuwa ninaenda Marekani, sawa. Safari yako inatusaidiaje katika wokovu? Mafundisho ya wanadamu, wanaabudu Mungu bure. Aya. Lakini cha ajabu, mtoto huyu wa pili hatubu. Hatubu. Yaani hana muda wa kutubu, hana. Ninawaambia nominal SDA, yaani wale wasabato wa jina, tafadhali chonde chonde, mtafute Mungu maadamu anapatikana. Ni muda huu mwalimu.
Naam.
Tumeona walikataa ujumbe wa Yohana wa kwanza, wa Yesu wa pili, na kila ujumbe ulipokuja, ujumbe wa Yohana ulitenga watu makundi mawili. Nisomee Christ Objective Lesson 77.1 277 paragraph 1.
77.1 inasema,
Christ Objective Lesson 277 paragraph 1, nisomee.
Yohana Mbatizaji alikuja na kuhubiri ukweli,
Yohana Mbatizaji, Eliya wa pili, malaika, ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuja ukahubiriwa kwa Wasabato leo.
na kwa mahubiri yake wafanya dhambi waliguswa dhahiri dhamira zao,
Na kwa mahubiri yake Yohana wenye dhambi ndio waliguswa dhamiri zao, halafu wakaondoka.
wakaondoka. Hawa wataingia ufalme, watauingia ufalme
Hawa wataingia ufalme maana walitubu.
wa mbinguni kabla ya wale ambao kwa kujiona wana haki.
Unaona hao makundi mawili, wale wenye dhambi ujumbe wa Yohana ulipogusa mioyo yao, na kama leo tu wale wenye dhambi ujumbe wa malaika wa kwanza utakapogusa mioyo yao wataondoka na kutubu. Wataondoka na kutubu.
Ujumbe wa kwanza, ujumbe unapopigwa unatenga watu makundi mawili, anayetii na anayekataa. Yohana alipohubiri walijikata mara mbili, na hata ujumbe wa malaika wa kwanza ulipohubiriwa ulikata watu mara mbili, na hata leo bado unakata watu mara mbili. Ujumbe ndio unaotenganisha magugu na ngano. Usitegemee kuna siku Yesu anakuja kutenganisha magugu na ngano, maana wengine wamejishikiza kwenye ujumbe kwamba yaacheni magugu na ngano yakuwe kwa pamoja. Yanatenganishwa na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Soma.
Anaendelea. Watoza ushuru na makahaba
Watoza ushuru na makahaba
walikuwa hawana ujuzi wowote,
walikuwa hawana ujuzi wowote,
bali hawa walikuwa wasomi wakielewa njia ya ukweli.
Kuna Wayahudi waliokuwa wanajua njia ya kweli, wasomi wa maandiko.
Hata hivyo walikataa kufuata njia iliyokuwa inaongoza kuelekeza paradiso.
Walikataa kufuata ujumbe, walikataa kufuata, wakasema naenda, walikubali naenda, lakini hawakwenda, wakakataa kufuata. Endelea kusoma mwalimu.
Ukweli ambao ungekuwa kwao harufu ya mvuto na maisha hadi uzima, ukawa harufu ya mvuto wa kifo hadi mauti.
Yaani ukweli walipoukataa ukaleta kifo na mauti. Kukataa ukweli ni kutafuta kifo na mauti. Na unapokataa ukweli, toka hiyo siku utakoma kuitwa kanisa la Mungu. Soma.
Wakosaji wa wazi waliokuwa wamejikinai wenyewe walipokea ubatizo mikononi mwa Yohana,
Watu ambao walikuwa wamesema hatutaki kufuata amri za Mungu, hatutaki kuenenda katika maagizo ya Mungu, walikinai, walijikinai, wakasema tangu sasa tutafata. Walisema hatuendi, sasa wanasema tunaenda. Wakaenda wakabatizwa na Yohana.
ambao walimu hawa walikuwa wanafiki.
Lakini walimu wa dini ya Kiyahudi walikuwa wanafiki.
Mioyo yao migumu iliwazuia wasipokee ukweli.
Mioyo yao migumu iliwazuia wasipokee kweli.
Walipinga ushauri wa Roho wa Mungu,
Walikataa Roho wa Mungu. Yaani walianza na Eliya wakakataa, wakaja Yesu wakakataa, akaja Roho wa Mungu wakakataa, watatu. Ukikataa ujumbe wa malaika wa kwanza, utakataa ujumbe wa malaika wa pili, utakataa ujumbe wa malaika wa tatu, na hapo utafungiwa kuitwa kanisa la Mungu. Nakwambia kweli. Soma.
wakakataa kutii amri za Mungu.
Wakakataa kutii amri za Mungu. Ila mwanzo walisema tunakwenda. Wapendwa, nimeongelea sana habari za taifa la Kiyahudi na mataifa. Sasa wacha nikusomee 13 MR Manuscript Release, ukurasa wake wa 308 paragraph 1. Soma.
Inasema, weka akilini kwamba
Bear in mind that
historia inajirudia,
history is being repeated. Historia inajirudia. The pain that God's people encountered in past ages,
itajirudia tena kwa kuongezeka zaidi ya iliyokuwa.
they will encounter again intensified. Yani itajirudia tena zaidi ya ilivyokuwa kwa Wayahudi. Ala, sikia, ni ujumbe wa kushangaza. Waadventista wa Sabato, historia hii, kanisa la Mungu, Waadventista wa Sabato wanageuka kuwa Wayahudi wa leo. Na ujumbe wa malaika wa kwanza mtakataa, ujumbe wa malaika wa pili mtakataa, ujumbe wa malaika wa tatu mtakataa. Tena anasema intensified, yani zaidi ya ilivyokuwa kwa Wayahudi, ni zaidi ya hapo. Narudia tena, ni zaidi ya hapo. Mwalimu, ngoja nisome na Biblia, maana hapo nimesoma manuscript release.
Naam.
Nisomee Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9. Mhubiri 1:9 anasema, Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna jambo jipya, hakuna chini ya jua. Na hata saa hii, maana najua Eliya atakuja tena. Mungu atatuma wajumbe ambao watasema ukweli bila kuwafifisha. Wataonya viongozi wa dini, wataonya mamlaka. Na inabidi tu tuanze kuonya mwalimu.
Ndio.
Tuanze tu kuonya maana hamna namna.
Wakati ni sasa.
Wakati tu ni sasa.
Ndio.
Saa hii. Yaani tuanze tu kuwaonya tu saa hii.
Ndio.
Nichukulie matukio ya siku za mwisho. Last Day Event 174 paragraph 1 nisomee.
Inasema
174 paragraph 1 matukio ya siku za mwisho. Hii hapa mwalimu.
Ndiyo, twende pamoja. Wakati wa kutokuwepo kwa mateso,
Unajua saa hizi mateso hayapo. Kanisa la Wasabato limejaza waumini saa hii. Soma.
Watu wameingia kanisani kwetu kwa wingi.
Yaani kwa sababu mateso hakuna mwalimu, eh?
Ndiyo.
Watu wameingia kwa Kila effort watu wanabatizwa.
Kwa wingi. Wanakuja.
Yaani kila mikutano watu wanabatizwa zaidi ya 20 30 wanaingia. Watu wameingia kwa wingi.
Watu wameonekana kuwa thabiti
Tena wameonekana kuwa thabiti
na ambao Ukristo wao hauna dosari.
Wanaonekana Ukristo hauna dosari.
Lakini ambao kama mateso yatainuka,
Lakini kama mateso yatainuka,
wataondoka na kujitenga nasi.
Aya. Mateso yakiinuka, wataondoka, watajitenga nasi, watu wa Mungu. Saizi kanisa linajaza watu na historia inajirudia. Wayahudi wacha wawe wengi, wacha wawe wengi. Na kwa nini mateso hakuna? Wamekubaliana na dhambi, wamekubaliana na dhambi za dunia hii, wamejiungamanisha na dunia. Yaani wanachokifanya duniani ndicho kinachofanywa kanisani. Wamejiungamanisha, wamejiungamanisha na dunia. Sasa kwa sababu wamejiungamanisha na dunia, Mungu anatuma wajumbe. Mwalimu, tumetumwa.
Ndio. Tumetumwa.
Mungu anatuma wajumbe.
Kutangaza Injili.
Nichukulie hii Christ Objective Lesson COR 178 paragraph 2, nisomee
178 Ndiyo inasema
paragraph 2. COL 178 paragraph 2, twende.
Kristo alimkiri Yohana Mbatizaji kuwa ni mkuu kuliko manabii.
Nisikilize kwa makini. Yesu anamkiri Yohana, yaani ujumbe wa malaika wa pili unakubaliana ujumbe wa malaika wa kwanza. Twende.
Na aliwaonyesha wasikilizaji wake kuwa ilikuwa dhahiri kwao kuwa Yohana alikuwa mjumbe
Wa tena wa Mungu, Mjumbe wa Mungu Yohana alikuja na ujumbe kutoka kwa Mungu.
kutoka kwa Mungu.
Tena Yesu anakiri ni kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe kutoka kwa Mungu kwa Waadventista wa Sabato leo.
Maneno ya huyu mhubiri jangwani yalikuwa na uwezo.
Maneno ya mhubiri Yohana wapi?
Jangwani.
Wapi?
Jangwani.
Yohana wa leo. Narudia tena, Eliya wa leo, Eliya watatu, maana ndani ya Biblia kuna Eliya watatu. Sitawaelezea siku somo jingine. Eliya atakayekuja, Eliya wa leo anakuwa jangwani. Mwalimu, kuna kutimuliwa kanisani, unaenda jangwani. Ukitimuliwa unaenda jangwani, ila sema ukweli wala usifiche. Twende hapo.
Alichukua ujumbe wake bila kubabaika.
Atalifanya nini?
Alichukua ujumbe wake bila kubabaika.
Beba ujumbe wa kweli wala usibabaike. Tunabeba ujumbe wa kweli, hatubabaiki.
Akikemea maovu ya makuhani na watawala.
Makuhani si ni viongozi?
Ndio.
Viongozi wa kanisa la Mungu wanatakiwa wakemewe makosa yao. Ngoja kwanza mwalimu, usiende. Si wanasema tuhubirini mambo laini laini. Isaya 58 aya yake ya kwanza. Isaya 58 aya yake ni ya kwanza.
Inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lazima dhambi, makosa yahubiriwe na watu wa Mungu watakaokuja. Maana Yohana alitokea jangwani, tena anahubiri makosa ya makuhani, watu wa Mungu. Makuhani, watu wa Mungu. Ngoja nisome na 52. Kitabu ni cha 52. 52 Yeremia. Yeremia 52. Yeremia 52. Biblia inasema hivi, sikia. Tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera. Hubirini msifiche. Mimi naishia hapo. Inabidi tuhubiri tusifiche. Wakikutimua tukutane jangwani, haina shida. Maana Yohana walimfuata jangwani, na wewe nenda huko huko. Wakikutimua haina shida, huko huko watu watakuja kukusikiliza. Kama una ujumbe wa Mungu, Mungu atawaita watu na waje kukusikia. Soma.
Alikemea maovu ya makuhani na watawala.
Jambo la kwanza, maovu ya makuhani, wachungaji wasio wachungaji wa uongo, awe SDA, awe Jumapili, awe ni Muhammad, ni wa uongo, lazima akemewe. Lakini watawala, viongozi wa nchi ambao wanafanya uovu, lazima maovu yakemewe. Soma mwalimu.
Na kuwasaa mambo yahusuyo ufalme wa mbinguni.
Tena muwasisitize mambo yanayohusu ufalme wa mbingu.
Aliwaarifu kinagaubaga juu ya dhambi yao ya kutojali mamlaka ya baba yao kwa kutofanya kazi.
Unaona? Unajua leo, hata leo ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili hata umefichwa na watatu, hata uhubiriwi, unakuwa ni mgumu. Yaani unakuwa kama unapita wakati wa giza. Yaani unafungishwa kwa muda. Hata vitabu tu vya roho ya unabii havipatikani. Yaani wewe ukienda kununua unaletewa vitabu ambavyo ni vya watu wametunga. Utasikia ugonjwa wa umasikini na tiba yake. Wameacha roho ya unabii. Wamekataa kweli. Allah. Utakutana na hivyo. Hebu sikia. Katika kitabu cha Timotheo wa pili. Sasa nikuonyeshe ugumu ulivyo wa kuhubiri ukweli awamu hii. Lakini ufahamu neno hili, Timotheo wa pili 3:1. Siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Yaani wanapenda kusifiwa. Sasa wewe unatakiwa usifiwe. Mtu anapenda sifa, anataka usifie. Hata kama anakosa usifie. Hiyo nayo ni dhambi. Mimi nitakusifiaje na makosa yako? Makosa lazima yahubiriwe. Na kama makosa hamna, hamna haja ya kuhubiri. Tunahubiri nini? Kama dhambi na makosa na uovu hamna, tutahubiri nini? Hamna haja ya kuhubiri. Itabidi tu tufunge makanisa. Watu wanapenda sifa, lakini Mungu anataka watu wake watoe maonyo. Usimsa Allah, hebu nisomee hii nukuu. Wazee na manabii PK, Wafalme na Manabii. Wafalme na Manabii PK 435 paragraph 2, 435 paragraph 2. Twende hapo.
Inasema, kusudi la Mungu si kutuma wajumbe kwenda kuburudisha.
Ukiona mjumbe amekuja kwenye makambi, amekuja kwenye juma la uamsho, sio kwenda kukuburudisha Wenye dhambi.
wenye dhambi.
Yaani wewe umetumwa kupeleka ujumbe, sio kwenda kuburudisha wenye dhambi walioko hapo. Hapana. Unajua mhubiri anasema amekaa wiki nzima kwenye makambi, anahubiri tu mambo laini laini tu, anasifia tu watu wa Mungu. Alafu siku ya mwisho kisa wamemjali, wamempikia nyama. Allah. Wamemjali, wamempikia nyama, siku ya mwisho ndo anawaambia, anasema sasa ukweli. Hizi siku zingine ulikuwa wapi?
Ala, sio kusudi la Mungu kwenda kutumbuiza, kwenda kupeleka sherehe, si kwenda kuburudisha watu wenye dhambi. Mungu anatuma mjumbe wake kwenda kuburudisha wenye dhambi, kuambia story tu za hapa na pale, eti simba sijui amefanya nini. Ala, story, hadithi za uongo ambazo hata sio za dini. Hapana. Hadithi za uongo peleka nyumbani bwana. Hapa tunataka neno la Mungu. Nisomee msomaji, endelea.
Kwa kuwaeleza mambo matamu ya kufurahisha tu.
Mungu hakutumi ukaeleze mambo ya kufurahisha.
Badala yake ni kuwawekea ujumbe mzito.
Weka ujumbe mzito kwa Wasabato
wenye kuhamasisha dhamira zao zenye dhambi,
tena waguswe mioyo yao yenye dhambi,
ili wapate kutubu na kulia.
Wapate kutubu na kulia.
Nitafanya nini nipate kuokoka?
Unaona hilo kilio? Anasema nitafanya nini nipate kuokoka? Soma.
Lakini mkono ule unaojinyenyekeza mpaka chini ndiyo unaomuokoa mwenye dhambi.
Twende.
Yeyote anayekubali makemeo,
Yeyote anayekubali maonyo, najua hata saa hizi watanichukia. Kama unakubali maonyo,
Yeyote atakayekubali makemeo yamwangukie, ndiye anayefanana na maneno haya.
Yamwangukie, Wataka nikufanyie
Wataka nikufanyie nini?
Unaona, anayekubali maonyo akayapokea kwenye moyo wake, akataabika, dhambi ikatajwa, mtu analia, atokeje katika dhambi? Mungu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Aseme ninahitaji dhambi zangu zipate kuoshwa. Sasa unaenda kuburudisha, unawasimulia tu mambo laini laini. Wewe sio mjumbe wa Mungu. Mungu akituma anatuma maonyo katika Israeli. Nisomee Mathayo 21:31 na 32.
Mathayo 21:31, kitabu kitukufu cha Bwana kinasema, Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Soma. Sasa katika hao watoto wawili, huyu Myahudi na huyu mtu wa mataifa, yaani huyu mtoto wa kwanza mataifa ambaye alisema sitaki, ila akaenda. Huyu mataifa wa kwanza na huyu mtoto wa pili Myahudi.
Wakamwambia,
Ni yupi ametenda mapenzi ya baba yake, ya Mungu wa mbinguni?
Ni yule wa kwanza.
Wakamwambia ni yule wa kwanza, yule mataifa aliyesema siendi na baadaye akaenda. Sikiliza Yesu alisemaje.
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia,
Amini nawaambia nyie Wayahudi,
watoza ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba
wanamtangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hii ni sentensi ngumu na inaumiza. Mwadventista Msabato, usipotubu, watoza ushuru na makahaba yatakutangulia kwenda katika uzima wa milele. Maana soma Yohana
Inaendelea mstari wa 33.
Yohana,
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, Lakini Yohana hakuaminika.
ninyi msimwamini.
Ujumbe wa malaika wa kwanza umetumwa kwako, usipoujua na usipouamini, la, unakataa wa pili na watatu. Soma.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
Na niwaambie mnaosikia, watoza ushuru na makahaba yanaamini huu ujumbe, wapelekee. Hebu nisomee Matendo 13:46. Yaani hapa Wayahudi walikataa ujumbe, walimkataa Yohana, lakini watu wa mataifa walimpokea. 13:46, kitabu cha Matendo ya Mitume. Mhubiri uliyebeba ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu na yule mwingine wa nne, chukua huo ujumbe ubebe kikamilifu. Wakikutimua songa jangwani, ukifika jangwani waite watu wa mataifa. Soma 13:46, twende.
Matendo Matendo 13:46 nasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasemaje?
wakasema, Ilikuwa lazima neno la Mungu
Ilikuwa lazima neno
Kwanza.
Lihubiriwe kwa Wasabato kwanza.
Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali.
Kwa kuwa mkikataa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu na yule mwingine, kwa kuwa mnalisukumia mbali
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkutahiriwa uzima wa milele. Angalieni, twageukia mataifa.
Angalieni, Mwalimu, tuyageukie mataifa, tuyahubiri ujumbe wa kweli wa leo.
Na Amina.
Maana yako tayari kupokea. Mpendwa, kama ukikataa, tutakwenda jangwani kuhubiri. Nikutie moyo kwamba tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ni Marko 1:15. Mpendwa, katika ujumbe tuliopewa inatupasa kutii na kutubu. Acha kubaki katika hali ya Laodikia. Usibaki katika hali ya Laodikia. Tubu uingie Filadelfia na Mungu akubariki. Mungu akubariki. Msamaha kwa Yesu unapatikana bure.
Amen.